Tunahitaji tuzungumzie ukindu. Inawezekana ikawa ni jina geni kwako, lakini ukindu wale ambao wana miaka mingi kidogo watakuwa wanafahamu, kwa sababu ukindu unatumika sana kutengeneza kahawa, kile kifunikio cha chakula enzi hizo. Lakini pia ukindu unatumika sana kwenye kutengeneza mikeka na vile vipepeo. Unajua wale ambao wenye miaka mingi kidogo watakuwa wanafahamu kwamba ukifika kwenye nyumba unaweza kukuta vipepeo vya kujipepea joto, ama ukiletewa chakula kuna kahawa kimefunikwa juu, yani kile kifuniko kinatengenezwa kutokana na ukindu. Lakini sifa kubwa ya ukindu nyingine tofauti na hiyo, inafanya kazi kubwa mno, haswa kufungua vifungo ambavyo watu wengi wamefungwa kutokana na shughuli zao wanazozifanya. Yaani kuna mtu anafanya shughuli au anafanya kazi, anafanya biashara, anafanya mambo mengi, au kwenye upande wa mapenzi au vitu vingine vingine vingi tu. Lakini kuna baadhi ya watu wengine wasifurahiwe navyo hivyo vitu ambavyo wewe unavifanya. Yaani kwa lugha nyingine, kuna husuda inayotokana na watu huwafanya watu wengine mambo yao kutokwenda vizuri. Lakini kuna watu wanadhamiria haswa kuwafanyisha watu wengine mambo yao yasiende vizuri. Sasa hawa watu huwa wanatumia ukindu kufunga mambo ya watu wengine. Sasa huo ukindu unaweza ikawa ndio sehemu ya kufungua vifungo vilivyofungwa na wabaya au vifungo vilivyofungwa na watu wenye husuda. Kwa hiyo tunataka tuzungumzie ukindu namna gani ambavyo unaweza ukafanya kazi nyingine tofauti na hayo ambayo tulizungumza pale awali. Sasa unaweza ukauchukua ukindu, yani ukindu unatakiwa ule moja moja ziwe saba. Inaweza kawa ndio sehemu ya kuwafungua watu waliofungika. Yaani ukiona mambo yako hayaendi, unalolidhamiria alikamiliki, biashara unafanya lakini inakuja inaharibika, kile unachokifanya kinakuja kinaharibika, hebu chukua ukindu. Ule ukindu unakuwa inatakiwa ziwe saba. Unafunga mafundo ambayo yanaweza kafunguka bila kutumia kurudisha sehemu ambayo uliyopitilizia. Yaani kuna namna ambavyo unaweza ukafunga alafu ukishika huku na huku inafunguka. Sasa inatakiwa yawe saba. Hii saba ukishafunga unakaa chini unaweka moja, mbili. Yaani ukishakaa chini maana yake unaweka sehemu zako za viungo, maana yake kuanzia kwenye unyayo kuna vifundo, kwenye magoti kuna vifundo na kwenye kiuno. Kwa hiyo ukipanga upande mmoja upande mmoja unapata tatu huku tatu huku inakuwa sita, moja unaweka mbele yako. Kwa hiyo unafungua moja moja, lakini kunakuwa na nia maalum. Lakini pia kwa wale ambao wasomi wa namna ya kuweza kufungua mafungo ambayo watu wengi wamefunga, unatakiwa ufungue. Na mara nyingi watu ambao wanatumiaga sana wanatumiaga ile Surati Tauba aya 3 za mwisho ambayo wanasema wamakala wamakala Allahu wallahu khairul makirina. Hiyo ndio inatumikaga sana. Sasa nadhani wakati umemaliza kufungua yale mafundo yanayotokana na ambao umefundua yanatokana na ule ukindu, unaenda kuchoma moto, unaenda kuyachoma, unapata ule usila wake, unapata ule unga unga wake. Baada ya kuchoma unaweka kwenye maji, unaoga usiku, katikati ya usiku. Nitakuwa nimeeleka vizuri, eh? Nitakuwa nimeeleka vizuri. Sasa labda nitakuwa nimekosa kidogo kwenye hii aya ya Surati Tauba aya 3 za mwisho. Inawezekana ikawa ni hiyo wamakala wamakala Allahu wallahu khairul makirina, ama laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun ma antum khaisun bil mu'minina raufur rahim fa in tawalla faqulu hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbil arshil azim. Unaweza ukawa unatumia aya hizo wakati unafungua hayo mafundo. Yule ambaye amefungika, amefanyiwa husuda, amefanyiwa visomo, amefanyiwa vifungo, ameharibiwa mipango yake, mipango hiyo inaondoka, vifungo hivyo vinafunguka na vinarudi kwake. Ndio maana ile aya ambayo inasema wamakala wamakala Allahu wallahu khairul makirina, unavirudisha hivyo vitimbi kwa mwenyewe ambaye amevifanya hivyo vitu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unamfanyia mtu ubaya afu ule ubaya unakurudia mwenyewe, maana yake unafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ukindu unaweza ukafanya hiyo kazi. Sasa inawezekana nimezungumza in short. Sasa mambo ya kufungua vifungo vina mambo mengi sana. Kwanza ujue aliyefunga amefunga kwa vitu gani, na baada hapo unakuja kufungua. Lakini hiyo nimezungumzia in short. Kama una changamoto ya vifungo lakini au wewe ni mtaalamu unahitaji kujua zaidi namna ya kuweza kumfungua huyu mtu, nipigie tu namba yangu, naanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Naitwa Mtaalamu Mandai. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema.